Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, watu wengi sana tunafahamu msanii Diamond pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna. Hawa watu wawili mpaka leo hii hawapo sawa. Ukiangalia tangu mwaka jana mwezi wa 12, ebana, waligombana ugomvi mkubwa sana msanii Diamond pamoja na Tanasha Donna, na sababu kubwa ambayo iliweza kuanikwa kwenye mitandao ya kijamii na tulishuhudia mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, aliweza kufunguka wazi sababu gani ambayo imepelekea Tanasha Donna akasusa kumleta mtoto nyumbani kwa baba yake ili mradi asherekee basi sikukuu ya mwaka mpya pamoja na ndugu zake wakina Tiffah pamoja na Nillan. Mama Dangote alifunguka wazi na kudai kwamba Tanasha Donna ni mtu ambaye ana mambo ya kitoto sana, yani anapenda sana kulinganisha watoto. Yani Diamond akiwafanyia chochote watoto wa Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan, basi na yeye anataka mtoto wake afanyiwe kitu hicho hicho. Sasa Mama Dangote akawa amefunguka wazi na kudai kwamba hicho ndiyo chanzo cha ugomvi wa msanii Diamond pamoja na Tanasha Donna, kwamba Tanasha Donna huwa analazimisha mambo, yani akiona Diamond amemfanyia kitu Tiffah na Nillan, ni lazima tu na yeye atapiga simu, atataka na mtoto wake afanyiwe kitu hicho hicho, kitu ambacho msanii Diamond huwa hapendi sana, yani Tanasha namna ambavyo analinganisha watoto wake, yani akiona kitu ambacho amefanyiwa Nillan ni kizuri, basi anataka hicho hicho na mtoto wake aweze kufanyiwa. Na huku ukiangalia Diamond hapendelei watoto. Diamond akiona kitu kinamfaa mtoto huyu, basi anampatia, akiona anatakiwa kumhudumia vizuri mtoto huyu pia naye anafanya hivyo hivyo. Ni baba mzuri, ni baba ambaye huwa anawajali sana watoto wake. Lakini Tanasha Donna ni jambo fulani ambalo ameweza kulifanya ambalo silo lizuri. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anawalinganisha watoto ni namna ya kushangaza sana. Na Mama Dangote alidai kwamba bana, msanii Diamond aliweza kuwasogeza shule nzuri zaidi Tiffah pamoja na Nillan. Sasa Tanasha na yeye akalazimisha mtoto wake basi aweze kuhamishwa shule na apelekwe shule ambayo ni international zaidi, ni kubwa zaidi ya ile ambayo anasoma. Sasa msanii Diamond ni kama vile alikasirishwa na hicho kitendo na kuamua basi kumnunia na kumsusia moja kwa moja Tanasha Donna, na mpaka leo hii hawazungumzi. Sasa hiyo ndi sababu ambayo Mama Dangote yeye aliweza kuianika wazi wazi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hatufahamu hiyo sababu ina ukweli ndani yake au ina kitu gani, na tumeshuhudia siku ya juzi Tanasha Donna ameweza kuposti location kwamba yupo hapa Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Sasa mashabiki wengi sana wanatamani kufahamu Tanasha Donna yupo Tanzania amekuja kufuata nini? Mara nyingi sana tumekwisha zoea Tanasha Donna akija Tanzania basi amemleta mtoto aje kumsalimia baba yake msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia basi ni kama vile mashabiki wamehisi au wamedhani labda huenda hao watu wawili tayari mambo yao wameyaweka sawa, huenda Tanasha Donna amemleta mtoto amsalimie baba yake msanii Diamond Platnumz, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Bahati nzuri siku ya leo Tanasha Donna ameweza kuongea na waandishi wa habari na ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa kilichomleta hapa Tanzania bana ni biashara zake. Ameweza kupata dili nono sana ambalo ataenda kulifanya, na hivyo basi sio msanii Diamond ameweza kumleta hapa Tanzania kama ambavyo watu wengi sana walidhani au walifikiri. Tanasha Donna amemfuata msanii Diamond Platnumz hapa nchini Tanzania, na ukiangalia Tanasha hajaja na mtoto, anakuambia amekuja peke yake na mtoto amemwacha huko ambapo wanaishi. Sasa bado maswali yameendelea kubaki kwa mashabiki. Tanasha amepata dili gani hapa Tanzania? Bana, yeye dili lake hajataka kulitaja. Anakuambia amekuja kufanya biashara zake ambazo zimemleta na wala hajaja kabisa basi kumleta mtoto aje aonane na baba yake, na ugomvi bado uko pale pale. Sasa ikabidi waandishi wa habari waweze kumhoji maswali Tanasha Donna, na maswali ambayo waliweza kumhoji, kwanza kabisa walimzungumza na Tanasha kwamba tumeweza kushuhudia ninaenda mwaka sasa kwa sasa hivi hatukuoni wewe pamoja na msanii Diamond mkiwa karibu, lakini pia hatuoni ukimleta mtoto basi kuja kumsalimia baba yake pamoja na familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Tanasha Donna ameamua kulijibu hilo swali na kudai kwamba kwa sasa hivi yeye pamoja na mzazi mwenzake msanii Diamond hawapo sawa, yani wamegombana, na hiyo sababu ya kugombana hawezi kuiweka wazi hata kidogo, kwa sababu anajua tu huenda anaweza akazungumza akaonekana ni mbaya kwenye familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Lakini Tanasha kiufupi anakuambia chanzo ni familia ya Diamond. Familia ya Diamond imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ugomvi wake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa hajataka kuzungumza ni nani katika familia ya Diamond amekuwa ni chanzo. Amesema tu ni familia ya Diamond imekuwa ni chanzo cha ugomvi wao mkubwa. Lakini pia aliweza kuulizwa Swali lingine, vipi kuhusu mtoto kuja kumuona baba yake? Kwa sababu ukiangalia huo ni ugomvi wa wazazi, unaenda kumuathiri mtoto, na ukiangalia mtoto bana, yeye huo ugomvi haumuhusu hata kidogo. Haki ya kumuona baba yake bado ipo pale pale, haki ya kuona familia yake bado ipo pale pale, haki ya kuonana na ndugu zake Tiffah pamoja na Nillan bado iko pale pale. Ukiangalia nyie mmeendekeza mbele ugomvi wenu, lakini mtoto mmemsahau, kwa sababu yeye bado ana haki zake kama mtoto, anatakiwa kuja kumuona baba yake kama kawaida. Sasa Tanasha Donna ameamua basi kujibu hilo swali na kudai kwamba kwa sasa hivi mtoto anawasiliana na baba yake video call tu, na anakuambia basi mtoto wake anamiliki simu yake mwenyewe, simu kubwa tu ya smartphone. Hivyo basi baba yake huwa anampigia mara kwa mara na wanazungumza. Kuna muda ananiambia papa call me, hivyo na hivi, kwamba baba yake akimpigia wanaongea na wanazungumza vizuri tu mtu na baba yake. Baadaye anakuja ananiambia baba amenipigia hivi na hivi. Kwa hiyo basi anaona kuna mahusiano mazuri sana kati ya mtoto wake pamoja na baba yake, lakini yeye binafsi kama mzazi mwenzake hawazungumzi wala hawaongei jambo la aina yoyote. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kuulizwa kwamba sawa, mtoto anazungumza na baba yake, lakini sasa vipi kuhusiana na yale mahitaji ya mtoto? Kwa sababu hawezi kumtumia pesa mtoto, wala hawezi kujua mahitaji ya mtoto kama hajaongea na wewe mama yake. Basi Tanasha Donna akajibu wazi na kuanza basi kuonesha ni kwa namna gani na yeye anammiliki mtoto wake, lakini pia anamhudumia kwa kiasi kikubwa. Akadai kwamba mahitaji yote ambayo yanamuhusu mtoto wake Naseeb Junior, bana, yeye kama Tanasha Donna hayamshindi. Yeye kama Tanasha Donna anaweza akafanya chochote kwa mtoto wake, anaweza hata kumlipia hata hiyo ada ambayo msanii Diamond Platnumz anailipia kwa sasa hivi. Hivyo basi wala hana shida ya kusema kumpigia msanii Diamond labda kutaka matumizi ya mtoto au kutaka jambo lolote lile kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Salamu tu kwa mtoto wake, basi yeye Tanasha Donna anakuambia inatosha, na wala hatamani hata kidogo kuwa karibu na msanii Diamond kwa ajili tu eti ya kumuomba matumizi ya mtoto, eti ya kumwambia mtoto ana shida fulani. Hapana, yeye kama Tanasha Donna basi anajua ni kitu gani ambacho anakifanya kwa mtoto wake, na yule ni mtoto wake, na ukiangalia ni mtoto mmoja tu, Tanasha Donna hana mtoto mwingine. Hivyo basi hawezi kumshinda kumlea yule mtoto, wala hawezi kushindwa kuangalia mahitaji ya yule mtoto. Hivyo basi ameweza kumaliza interview yake hivyo na kujibu maswali ambayo mashabiki wengi sana walitamani kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mzazi mwenzake msanii Diamond. Na Tanasha Donna hajawa mchoyo, ameweza kufunguka wazi kila kitu ambacho kinamuhusu msanii Diamond pamoja na mtoto wake Naseeb Junior. Lakini pia kuhusiana na chanzo cha ugomvi wao, yeye anakuambia familia ya Diamond ni chanzo kikubwa sana cha ugomvi wake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Huenda ni Mama Dangote, huenda ni Esma Platnumz, huenda ni Ricardo Momo, sisi hatufahamu. Amesema tu familia. Sasa hatujui hiyo familia ilimfanya nini Tanasha Donna mpaka kuamua kumsusia Diamond kumleta mtoto hapa nchini Tanzania. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.